Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji wa Redio Uzima, tunakukaribisha katika kipindi hiki cha leo, na ubarikiwe ambayo ulitufuatilia kwa vipindi vilivyopita. Tuliangalia kuhusu karama za Roho Mtakatifu, na siku ya leo tunaenda kuanza mfululizo mpya wa kufanya uchambuzi wa vitabu vya Biblia. Kwa vipindi vya mwanzoni tumekusudia kufanya uchambuzi wa vitabu vyenye ufunuo wa kinabii, na siku ya leo tutaanza na kitabu cha Daniel. Vitabu hivi viwili, Daniel na Ufunuo, yani ni kama kitabu cha Daniel tunaweza kukita ni kitabu cha ufunuo cha Agano la Kale, ili mtu ajifunze kuhusiana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana, basi kwa Agano la Kale alipaswa sana ajifunze kuhusu kitabu cha Danieli, kwa sababu kwenye kitabu kama cha Danieli kuna lugha za kinabii ambazo zimefichwa, na hizo lugha za kinabii ambazo zimefichwa zinaweza zikapelekea watu kuogopa kusoma baadhi ya vitu au kuvifundisha.
Okay.
Lakini hatuna haja ya kuogopa mafumbo ya kimungu ambayo yamewekwa kwenye Biblia, kwa sababu kama yaliandikwa ni kwa sababu yamefunuliwa.
Okay.
Kitu kikishakuwa ni unabii unauona hapa, ikaitwa ufunuo, maana yake kulikuwa pata mfano wa kuna sufuria yenye chakula kisichojulikana alafu kimefunikwa kwa mfuniko. Kwa hiyo ukiambiwa kuna chakula gani humu, kama hakutakuwa na harufu na kitu kingine, kukisia itakuwa ni ngumu. Na hivyo mtu akienda akafunua ule mfunuo, akitoa ule kile kifuniko, unaona okay, kumbe ni wali, okay, kumbe ni samaki. Kwa hiyo kitendo kile cha kufunua ambacho Wayunani wanasema ndio hiyo apokalipto. Apocalypse, kitabu cha Ufunuo kimetajwa kama ufunuo kwa maana ya kwamba kilichokuwa kimefichika kisionekane kimefunuliwa. Ndio maana hicho kitabu cha Ufunuo kinaitwa Apocalypse, kwamba kuna vitu vilifichika vimefunuliwa. Kwa hiyo haipaswi mtu aogope kusoma kitabu chochote cha unabii wala kitabu chochote kama cha Ufunuo, kwa sababu hakijaweka siri ambazo hazipaswi kujulikana, bali siri zinazopaswa kujulikana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 ambako maandiko yanasema kwamba mambo yaliyofichwa siri siri za Bwana, lakini mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na vizazi vyetu. Sasa kuna watu wengi akikutana na andiko alielewa, anasema siri ni siri za Bwana. Jioni ya leo kwa neema ambayo Mungu ametupa kukufundisha ni kwamba hakuna jambo lililowekwa kwenye Biblia likabakia kuwa ni siri ya Mungu. Kama kuna siri ambayo ni ya Mungu, basi haijaandikwa kwenye Biblia. Kama tu imeandikwa, ni imeandikwa kwa ajili yetu sisi. Mungu asingemtumia mtu aweke ujumbe alafu addressees wale waandikiwa wenyewe akiwa anajua kabisa hii ni siri hawapaswi kujua, isingeandikwa. Kwa hiyo kama kuna ufunuo, kama kuna unabii, kama kuna habari zozote za siri za Mungu kwenye maandiko, siri za Bwana zina wao wamchao. Zaburi 25:14. Ni kwamba ni lazima tuelewe tuliambiwa nini. Sasa kabla sijaenda mbali sana, kama ambavyo wanadamu wanaweza kutengeneza bidhaa, unanunua bidhaa, unanunua TV mpya, unanunua radio mpya, unanunua iPhone, unanunua smartphone tu ya namna yoyote, unanunua, unakuta kwenye box lake umewekewa manual book, kitabu cha maelezo ya matumizi. Au ni wanadamu wanajua kwamba kama watakuacha utumie hicho kifaa bila manual book utakwama mahali. Sasa Mungu hakutuacha tukae duniani hivi hivi, sio mapenzi ya Mungu hayo. Ndio maana hata muda Yesu anaondoka akazungumza kuhusu ahadi ya Baba, akasema sitawaacha yatima. Desturi ya kuachwa bila muongozo, bila kuwa na hicho kitu Mungu akifanyi. Hata ilipokuwa Kristo bado hajafika, Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Galatia kwamba hata hivyo ilibidi sheria iwekwe, Torati ya Musa iwe kama kiongozi cha kutuleta kwa Kristo, ili mradi watu wasikae wakiwa hawana direction. Hiyo ni tabia ya Mungu. Sasa hii Biblia mnayoiona, Biblia ni manyo buku ya Mungu kwa wanadamu. Yaani chochote kitahusiana na dunia hii. Kama ambavyo unaweza ukapewa kitabu kinaelekeza mpaka repair maintenance zake zifanyike vipi, ndivyo ambavyo Mungu kwa kutupenda akatupa manual book, kitabu cha maelekezo ya kutumia ambacho ni Biblia.
Hallelujah.
Yale yanayoendelea duniani sasa hivi, watu wengi hawana majibu yake. Hata wanaoomba wanaomba wakibahatisha tu kwamba what will be will be, liwalo na liwe, lakini tumuombe Mungu atafanya kama atakavyo, wakidhani kuna jambo ambalo ni la siri au lililofichika ambalo neno la Mungu alikuzungumza. Neno la Mungu tunaloona katika Biblia limeandika kila kitu. Ukisoma kwenye Samueli wa pili 23:2 23:5 anasema kwamba hii sheria ya Bwana ina taratibu katika yote. Kwa sasa nikizungumza sheria ya Bwana ninazungumza neno lake lote. Neno la Mungu sio kitabu fulani, ni vitabu vyote. Ukianza Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22 mstari wa mwisho, neno la Mungu lililoandikwa ni Biblia yote. Zaburi 119 mstari wa 160 anasema, kwa maana jumla ya neno lako ni kweli. Sio vitabu sita, jumla ya neno la Mungu, jumla yake ni kweli. Kwa hiyo Mungu ametupa kwa kusudi kabisa, akijua kwamba tunapaswa kujua. Katika kitabu cha Danieli nitajikita sana maeneo ambako lugha za kinabii zimefichwa kwa codes, alama. Na kuna kitu tunakiita ciphers kitaalam, kuna hizo zinaitwa Daniel ciphers. Ciphers ni ujuzi wa kinabii wa kuficha tafsiri kwenye numeric character. Yaani unaweka 2, 6, 9, ila humo ndani kuna ujumbe wa kinabii umeuficha na unataka watu waupate. Sasa nitashughulika zaidi kwa kipindi hiki na hizo ciphers, mafumbo ya kinabii yaliyofichwa kwenye namba. Ingawa ndani ya ciphers kwenye hizo namba kunaweza kukawa na symbols, alama na ishara zingine, zote tutazipitia ili kuweza kuelewa ni mambo gani Mungu alitukusudia. Kuna vitu vinatokea leo, kumbe watu wa Mungu walikwisha kuyaona. Mungu anasema katika kitabu cha Amosi 3:7 kwamba hatatenda neno lolote lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii wake siri zake. Ni lazima kama kuna kitu kinaenda kutokea, iwe ni kwa manabii wa kale au kama atafunua kwa watumishi wake wa sasa, lakini lazima tu Mungu atafunua. Hawezi kutuacha tukabaki kama vipofu tukapotea. Sasa kitabu cha Danieli nitafanya uchambuzi kwa ufupi ambao ni utangulizi tu, lakini ninakusudia kufanya uchambuzi wa kina sana wa Danieli sura ya pili. Nitafanya uchambuzi wa kina sana wa Danieli sura ya 7. Nitafanya uchambuzi wa kina wa Danieli sura ya 8. Nitafanya uchambuzi wa kina wa Danieli sura ya 9. Uchambuzi wa kina sura ya 10, ya 11 na ya 12. Hizo ndio sura ambazo zimebeba siri kubwa za kinabii kwa mafumbo. Sura ya kwanza nitaitolea utangulizi. Sura ya pili kwenye ndoto ya mfalme ndio tutaanza kuchambua siri nyingi zilizofichika. Sura ya tatu kisa cha Shadrach, Meshach na Abednego, tutaangalia ratiba yetu itakavyokuwa, lakini kama ambavyo Danieli mhusika mkuu kwenye hiyo sura atajwi, basi hiyo sura hatutaweka kikao sana. Tunalenga tushughulike na nabii ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza kuja kutuleta kwenye kuelewa maisha yetu ya sasa na hata nabii za kwenye kitabu cha Ufunuo. Sura ya 4 hatutashughulika sana na kisa cha Nebukadneza na ile hukumu aliyokuwa amepewa na kila kitu. Sura ya 5 kisa cha Belshaza mtoto wa Nebukadneza hatutaingia ndani sana. Sura ya 6 vile vile kisa cha Danieli kutupwa kwenye lile tundu la simba, hatutaingia hapo ndani sana kwenye hiyo history. Sura ya 7 tutaweka kikao. Sura ya 8 tutaweka kikao. Sura ya 9, ya 10 na ya 11 na ya 12 zilizobeba mambo mengi kwa ajili ya maisha yetu ya sasa, basi tutaweka kikao na kuendelea. Nikusihi sana ndugu msikilizaji wangu, ambatana nasi, usikubali hata kipindi cha siku moja katika huu mfululizo kikakupita. Yatakapotokea mambo yakanenwa Mashariki ya Kati kuna hiki, kukanenwa kuna COVID-19, kuna hiki hiki na hiki na hiki, utakuwa una picha ya nini Mungu alisema kwenye neno lake lililoandikwa kutuhusu sisi. Kama unaweza ukakosa kusikia sauti na unabii na kitu kingine, basi unaweza ukasikia sauti ya Mungu kwa neno lake. Kuna sauti ya neno la Mungu ili lililoandikwa, unaweza ukaisikia sauti ya Mungu. Sasa kwa utangulizi tu nizungumze kwa haraka. Kitabu cha Danieli, kuna mijadala kadhaa kutoka kwenye vyanzo vya kithiolojia vinavyojadili lini hasa kiliandikwa. Na kwa sababu hiyo kuna watu kadha wa kadha wamejaribu kusema huenda ikawa ni mwaka 333, huenda ikawa ni mwaka 165, huenda ikawa ni mwaka. Watu wametoa mapendekezo yao hayo. Kila watu wanazo sababu za kwao za kuthibitisha chochote ambacho wanakisema. Sasa kuna kitu kimoja cha muhimu kuhusu utimilifu wa unabii.
Hilo ndo jambo la msingi sana. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 18:22, kama atatokea nabii atasema okay, kutakuwa na hiki, kisipokuwepo msimche mtu huyo. Anasema Jumatano kutakuwa na hiki na hicho kitu hakipo, msimche, kwa maana msimuogope. Hata kama atasema mambo mengine, lakini kama ni Bwana alisema, hilo neno litatimia. Hiyo ndio desturi ya unabii wa kibibilia. Sasa huyu mtu ninayemzungumza hapa Daniel, wakati wamehamishiwa uhamishoni Babeli, kama utakumbuka katika kitabu cha Yeremia, amiri jeshi wa Nebukadneza anaitwa Nebuzaradan, walivamia Yerusalemu wakawakamata kule Wayahudi, wakawachukua wakaondoka nao wakawapeleka Babeli. Kipindi hiki anasadikika huyu anaitwa Daniel alikuwa ni mdogo wa miaka 16 tu. Wakati sasa Ajemi inakuja kuvamia Babeli, tayari alikuwa ni mtu mzima wa miaka 85. Haya ni mambo ni muhimu yafahamu, nitayazungumza huko mbele. Hata wakati Daniel anaanza maombi, ametia moyo wake ufahamu, anaanza maombi ya kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, hivi kile cha kwenye Yeremia 25, Yeremia 28 na Yeremia 29, hivi majuma 70 yale majuma 70, sio kwamba muda wake unafika, muda haukuwa umetimia kwa maana ya kutimia, lakini ilikuwa wameshakaa utumwani miaka 68. Kwa hiyo haya maombi yalikuwa ni kama ya kumkumbusha Bwana tu. Bwana anazungumza katika kitabu cha Isaya 43:26, tukumbushane, tukumbushane. Mungu wetu yuko social. Anaweza kufanya mambo yote yeye mwenyewe, lakini anapenda kufanya kazi na watu. Anasema katika kitabu cha Warumi 8:28 kwamba kwa maana ndiye Mungu anasema kwamba nasi tunajua. Asante sana. Anatenda kazi pamoja na wote wampendao. Hataki kufanya mwenyewe. Anaposema kwenye Isaya 1:18, oh come let us reason together. Anaweza, haya njoni tusemezane. Anaweza akafanya mambo yeye mwenyewe, lakini Mungu yuko social miongoni, anapenda kujamiisha, akae na wengine, asifanye mwenyewe. Sio kwamba ni tegemezi. Mungu ategemea hata malaika zake, lakini kwa sababu Mungu yuko social, Mungu ana attributes, sifa mbili kubwa. Sifa yake mmojawapo ni kuwa yuko transcendent. Transcendental God. He is transcendental God. Sifa ya transcendence ya Mungu ni yuko mbali asiyefikika, na Paulo amemwandikia Timotheo, yeye aketie katika nuru isiyoweza kukaribiwa na nini. Hapa inazungumzia sifa yake ile ya transcendence. Mungu ndio sifa yake hiyo ya kuwa away there, yuko huko hawezi kukaribiwa. Lakini Mungu huyo huyo mwenyewe sifa ana sifa ya pili ya immanence. Mungu anaweza kukaa na sisi. He is an immanent God. Anaweza akakaa na sisi kabisa, akajihusisha. Mungu anaweza akahusika na mambo yako mpaka ya afya yako, akakupa mpaka ushauri chakula usikitumie, sio kizuri kwa afya yako, kwa sababu he is an immanent God. Anapenda kukaa na sisi kabisa katika sifa yake hii ya pili. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mazuri sana ambayo tunakwenda kujifunza na yatatutoa mahali na kutupeleka mahali pengine. Kwa hiyo Danieli miaka imefika 68, akaenda kumkumbusha Mungu kwamba Mungu huku nimesoma vitabu nimeona kwa Yeremia huku alisema ni miaka 70 na ilikuwa imebaki miaka miwili tu. Sasa siri za kimungu tutaenda kuzisoma. Kwa nini Danieli kwa mfano anaingia kwenye maombi kuombea swala la miaka 70, akija malaika anakuja kuleta vitu vingine vya kina zaidi. Tutaona tunapoendelea na hii somo letu, na Mungu atakubariki sana. Sasa mwanahistoria mmoja anaitwa Josephus, wengi wanamfahamu huyu mwanahistoria wa historia ya Kiyahudi. Katika kitabu chake alichokiandika mwaka 93 94 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, kinaitwa Antiquities of Jews. Kwenye hiki kitabu chake ameeleza kisa kimoja ambacho kinataka kutuonyesha na unabii wa Danieli, namna ambavyo utimilifu wake haukuwa wa kawaida. Mwaka 333 huyu kuhani anaitwa kwa jina la Jadua alikutana na Alexander Mkuu, Alexander the Great. Huyu alikuwa yuko njiani anakaribia Yerusalemu. Kumbuka jinsi ambavyo nitazungumza kwenye sura ya pili, utawala, jinsi ambavyo falme zilikuwa zinashindana, alafu ufalme mmoja ukiushinda ufalme mwingine ukauoverpower, ukaushinda kwa nguvu, unamiliki na kutawala. Sasa wakati wa Alexander Mkuu, ambayo hiyo Alexander kwa Kiswahili ni Iskanda, kwenye Agano Jipya neno Alexander ametafsiri kama Iskanda. Huyu Iskanda Mkuu sasa, Alexander the Great, alikutana na huyu Jadua, akamuonyesha baadhi ya scrolls, magombo ya chuo ya baadhi ya sehemu ya unabii wa Daniel. Kwenye unabii alimuonyesha tu sehemu ambako Danieli alisema kwamba Wagiriki Wayunani watawashinda Waajemi.
Watawashinda Waajemi. Kwa hiyo alijua huyu anaenda kwa ajili ya vita hiyo, na akamjulisha mapema kabisa. Tutajifunza kwenye somo lijalo kuhusu falme na mamlaka. Utakumbuka maneno ambayo malaika Gabriel alimwambia Danieli. Malaika Gabriel alimwambia Danieli, akamwambia kwamba mimi nitaondoka huku, ninaenda kumsaidia Mikaeli, kwa sababu Mikaeli alikuja kumsaidia kwenye ile anga kufanya vita, vita ilikuwa imeisha. Kwa hiyo alileta ujumbe akamwambia kwamba mimi ninaenda kuungana tena kuendelea kumsaidia kule kwenye mapambano. Lakini akamwambia atakuja mkuu wa Uyunani. Sasa hiyo atakuja mkuu wa Uyunani, the prince of the Glacia, the prince of Greek prince. Alikuwa amzungumzia mtawala au mkuu wa mwili. Yeye alikuwa anazungumzia mambo ya wakuu kule rohoni walivyokuwa wanatawala. Mtawala mmoja wa ulimwengu wa roho alikuwa akimtoa mwingine akitawala huyo, na huku mabadiliko yanafanyika mpaka kwenye earthly kingdom, utawala wa kidunia unabadilika. Ule muda unaona Misri ameoverpower mataifa yote, yeye ndo amekaa kama mtawala. Utawala wa Misri ulikuwa uanzii nje mwilini, unategemea na ni mkuu yupi muda huo anatawala rohoni. Kwa hiyo malaika anaongea kitu cha ajabu sana kwenye kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 20. Unaweza kuipata kwa haraka hiyo.
Danieli 9.
Daniel 9
Danieli sura ya 9
mstari wa 20.
inasema, kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 20 inasema hivi: basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu wa Israeli na kuomba dua mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Ehe.
Niendelee.
Amina, nadhani ninayohitaji ni Danieli 10:20. Very sorry. Naomba niisome hapa kwa haraka. Danieli 10 mstari wa 20. Anasema malaika sasa anaongea na Danieli, anamwambia ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia na hata nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi. Sasa ona hiyo siri ya ajabu. Hapa chini kulikuwa na mtawala wa Babeli, kwa sababu prince, mkuu wa anga alikuwa anatawala, alikuwa ni mkuu wa Babeli. Lakini kulitokea transition rohoni, kukabadilishana, mtawala wa Uajemi akamoverpower mtawala wa kiroho wa Babeli. Yule mtawala wa Uajemi wa rohoni alipomshinda kwa nguvu mtawala wa Babeli wa kiroho, basi huku nje hiyo vita itakuwa ni nyepesi sana. Na ndio maana Ajemi ilipokuja Ajemi, Media and Persia waliingia usiku mmoja tu, dakika mbili wakamshinda, wakageuza utawala. Ndio maana unasoma Danieli sura ya 5 unaona utawala uko chini ya Babeli. Unafumba na kufumbua Danieli 6 unaona anatawala Dario, tayari ni taifa, ni ufalme mwingine unatawala. Kilichokuja kutokea, ufalme huu wa Uajemi umekuja kushinda kwa sababu rohoni mkuu wao ndiye anayetawala. Na ndio maana malaika alikuwa anashuka kwenye anga ya Babeli, lakini hajakutana na mkuu wa anga ya Babeli, amekutana na mkuu wa anga ya Uajemi huko Media and Persia, ni upande mwingine wa Iran na wapi. Sasa kwa nini kimetokea? Ni kwamba mkuu alikuwa anatawala rohoni kwa sasa alikuwa ni wa Uajemi, kwa sababu malaika anamuaga Danieli kwamba nitaenda kupigana na mkuu wa anga ya Uajemi, wakati hiyo anga ilikuwa ni ya Babeli, na malaika alishuka kuleta ujumbe kwa Danieli aliyekuwa Babeli. Sasa akasema hivi, nitaenda kupambana na huyo mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Uyunani atakuja. Hiyo sentence anaiongea hapo malaika, tazama mkuu wa Uyunani atakuja. Anazungumzia the Greek prince, amzungumzia Alexander the Great alikuja huko miaka 200 baadaye. Alikuwa anazungumza swala la utawala wa kiroho. Wanashindana na huyu wa Uajemi ambaye wa Uajemi amemtoa aliyekuwa anatawala Babeli. Anasema kwamba nitakapoondoka huku anakuja mkuu wa Uajemi. Ili uelewe mkuu wa Uyunani, ili uelewe hizo lugha za mkuu, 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 alikuwa azungumzii watawala wa duniani, kwa sababu watawala wa duniani watafanya mambo yao tu kulingana na tawala ipi ipo rohoni, tawala ipi ipo rohoni. Sasa nisiende hapo mbali sana, lakini Huyu nabii huyu kuhani mkuu Jadua alimuonyesha Iskanda mkuu Alexander the Great, akamuonyesha sehemu ya unabii kwamba bwana, kwenye unabii huku naona kwamba wewe Yunani itaishinda hii Babeli. Na kweli huo unabii aliufurahia sana sana Alexander the Great, na kwa sababu hiyo alishinda. Lakini alikuja kushinda vita ambayo Danieli ameizungumza miaka 200 na kitu iliyopita. Na kinachokuja kutokea, malaika alikwisha kukiongea mapema sana kwamba atakuja mkuu wa Yunani, akiwa anamaanisha anayefuata baada ya utawala ni mtu fulani, ni utawala wa Kiyunani. Sasa Danieli na wenzake wanne na wenzake wengine watatu wanaofanya idadi ya jumla watu wanne walienda moja kwa moja kwenye jumba la mfalme, kwa sababu mfalme alikuwa ametoa agizo kwa yule mkuu wa matowashi, na kuna uwezekano mkubwa tu kwamba wengi wa hawa waliokuwa wanafanya utumishi kwenye nyumba za kifalme, historia inaonyesha hayawezi kuwekwa wazi sana kwa sababu ya heshima ya kwao, lakini kuna uwezekano watu wengi waliokuwa wakitumika kama mabawabu ndio walikuwa wakisimama kwenye milango ya jumba, kwenye palace ya mfalme, kwenye jumba lile la kifalme. Wengi wapo. Kwa nini waliweka chini ya mkuu wa matowashi? Watu wa jinsia ya kiume wengi waliokuwa wanakaa kwenye palace, wengi kuna namna waliwaasi ili tu waweze kutumikia kazi za kifalme bila kuwa na mambo mengine. Sasa sitoe ushahidi wa kuhusu hawa vijana wanne, lakini utaona mfalme jambo la kwanza alishughulika na majina yao. Hawakuwaacha wakae na majina yao yenye maana nzuri nzuri. Unajua wanapotamka majina haya ya kwenye Biblia, majina Jewish names, majina mengi ya Kiyahudi yanataja ukuu wa Mungu, yanamshuhudia Mungu. Unaweza kukuta kuna herufi moja tu lakini inamtaja Mungu kwa jina lake. Sasa hawakuacha wabaki na majina ya Daniel. Hawakuacha wabaki na majina yao ambayo ni ya Kiyahudi yenye tafsiri za kumnena Mungu Yawe. Utaona Danieli amepewa jina Belteshaza linalotamkwa Belet Sal Usur, neno la Kiakadi lenye maana ya mwanamke mlinde mfalme. Sasa unashangaa Danieli ni mwanaume, ila jina lililopewa Belet Sal Usur maana yake mwanamke mlinde mfalme. Mtu kama Shadraka na chenyewe ni kitenzi cha Kiakadi chenye maana ya Saduraku. Hiyo Saduraku maana yake inamuogopa Mungu. Lakini Mungu anayetajwa hapo sio Mungu Yawe. Ni Mungu mwingine Aku, ni Mungu mwingine. Kama utakuwa unafuatilia haya mambo, Babeli ilikuwa ina miungu yake, kulikuwa na Mungu anaitwa Marduk. Kulikuwa na ambayo Marduk kwa Kiingereza, kwa Kiswahili wameandika Merodaki kwenye Yeremia 52 wamemtaja kwa hilo jina. Kulikuwa na huyu Mungu Aku, kulikuwa na miungu, kulikuwa na Mungu Nebo, kulikuwa na Mungu mwingine mkubwa wa Nebo alikuwa anaitwa Mungu Beli. Unajua unaweza kusoma Yeremia 47 na 46 unakutana na Beli ameanguka. Sasa Beli anatajwa hapa ni nani? Hiyo inatajwa hapo ni miungu ya Babeli. Sasa jina ile Shadraka maana yake namuogopa Mungu, lakini Mungu huyo ni Mungu Aku, ni Mungu wa ukipagani huko huko. Na Mungu mwingine kwa mfano huyo anaitwa Meshak, maana yake yenye kudharauliwa au yenye unyenyekevu mbele za Mungu. Ila Mungu bado anayetajwa sio Mungu Yawe, Yehova Bwana, ni miungu ya kipagani. Abednego maana yake ni mtumwa wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe ni Mungu Nebo. Huyu ni Mungu aliyefuata baada ya Mungu wa kiume, Mungu mme aitwaye Beli. Mwanaye ndo alikuwa anaitwa Nebo. Kwa hiyo hata Abednego ametajwa mtumwa wa Mungu aitwaye Nebo. Sasa siri ya kimungu, Biblia inasema kwenye Mithali 22:1, eli kuchagua jina jema. Majina yanaweza kubeba kitu kikubwa, majina yanaweza akawa ni ibada. Kila kitu kwenye Jewish culture kinachohusisha jina akikuwekwa ovyo ovyo tu. Unapomsema Yesu, Yaswa, Yeshua, yeye atakayewaokoa, na hilo lina maana sawa na jina hata Yoshua, atakayewaokoa, he who saves, anayeokoa. Yani jina lake limebeba na kazi anazozifanya. Majina yao tu, mtu amepewa jina Naboth, mtu amepewa jina Nabali. Jina, unaona kuna mambo jina lenyewe linaweza kuwa lina nguvu likabeba vitu. Jina kama jina. Sasa mfalme akuacha wakae na majina ya ufalme wa Mungu wao, akawabadilisha majina wote. Majina aliyowapa yamebeba ibada za miungu ya kipagani.
Tunajifunza nini hapa?
Ambao ni miungu ya Babeli.
Ni miungu ya Babeli.
Okay.
Ehe. Sasa tunajifunza kitu gani hapa? Wewe unayenisikia leo, kama unapata watoto, kama kuna majina ya maana sana, wape majina hayo. Ila kama itatokea jina mtu tayari unalo, hata kama hautaenda kubadilisha, kama mtu atakuwa na madhabahu ambayo imekaa kwenye msingi wake sawa sawa, kama mtu atakuwa na madhabahu ya rohoni mwake iliyounganika na Mungu vizuri kwa kupitia Yesu Kristo, haijalishi kuna jina gani. Ndio maana usitishwe na majina watu, kuna jina gani sio wamekuita. Kama una uhusiano mzuri na Mungu uliowekewa daraja hapo na Yesu Kristo, athari zinazosababishwa na jina sio zuri haziwezi kukugusa. Ndio maana Danieli anaitwa jina baya, mwanamke mlinde mfalme. Huyu mfalme mwenyewe anayejitaja ni yeye mwenyewe wa Babeli, lakini pamoja na hiyo tafsiri mbaya ya jina haikumfanya nabii Danieli asiwe na maisha yake manyofu na Mungu. Kiroho chake kikabaki kiko inclined, kimesimama, kimenyoka sawa vile vile. Hawa vijana watatu wamepewa majina ya ajabu ajabu tu. Mtumwa wa Mungu Nebo, amepewa jina linaitwa namuogopa Mungu, Mungu aku wa kipagani. Walikubaliana tu huenda katika hali ya mtumwa awe huru. Kwenye utumwa huenda walishindwa kuyakataa majina, lakini majina ya kuleta effect hayakuwa na athari yoyote hasi kwao kwa sababu ya hali yao ya kimahusiano na Mungu. Unaposoma msimamo kama wa Daniel, Shadrach na Shadrach, Meshach na Abednego kwenye Daniel 3, inatuambia kuhusu msimamo wao thabiti kwa Mungu. Moto unachochewa mnauona huu na mnamjibu ndugu, mnaambia mfalme, hatuna haja, no need to defend ourselves kwa habari ya hili. Yaani kama Mungu anaweza akatutetea, lakini ikitokea hata hatutetei. Hata ikitokea hatutetei. Huo msimamo unaouona unatujulisha kuhusu madhabahu yao waliokuwa nayo. Mnajijua wengi namna ambavyo ukikutana na mambo magumu unasogeza madhabahu ya Mungu pembeni kwa sababu ya kuogopa. Mara ngapi umekubali kusema uongo upate kazi? Mara ngapi umefoji sahihi, umefeki vyeti, umefeki hayo yote yote. Hawa vijana wanatufundisha jambo kubwa sana la kiimani, kwamba kwenye hali ya utumwa tunamwamini Mungu hapa kwenye hili tanuru la moto atatutetea, lakini asipotutetea bado hatuko tayari kuinamia sanamu yako. Piga hizo, hatubadili msimamo wetu.
Tutabadili msimamo wetu.
Kwa hiyo namaanisha kwamba jina ukiwa na nafasi ya kulibadili, libadili, uwe na jina jema, uwe na jina jema. Lakini kama hakuna uwezekano wa kubadili, halina tatizo. Kama una madhabahu, unajua majina tunayapenda kuchukua kwenye Biblia, wengi tunapenda kuchukua majina kwenye Biblia hata hatufahamu maana yake. Mtu anamuita anaitwa Rebeka. Unajua maana ya Rebeka? Rebeka neno la Kiebrania Rafka, maana yake mtego. Sasa hata kama iwe inamaanisha mtego, iwe ina maana yoyote mbaya, kama mtu anaitwa hapa Yakobo, ikiwa na maana mbaya, ikiwa na vyovyote, kama ile madhabahu ya ndani ya uhusiano na Mungu imekaa sawa, hata jina likiwa ni gani, halitaweza kukugusa ile athari yake. Naomba niendelee sasa mbele kidogo. Unabii wa Mungu haufungwi na chochote. Mungu anaujua mwisho tangu mwanzo, ndicho anachosema katika Isaya 42:9 kwamba tazama ya kwanza amekuwa nami na yahubiri mambo mapya. Hapo anasema kabla hayajakuwapo na wapasheni habari yake. Na hayo ameliongea hilo jambo tena katika kitabu cha Isaya tena 46 mstari wa 10. Na hivyo akisema hata ikipita miaka 4000 lazima tu huo unabii utatimia. Swala la umepita muda mrefu muda, naomba nitafutie Maombolezo sura ya 2 mstari wa 17. Swala la imepita muda gani, kuna ahadi Mungu alikupa, uliona kwa maono na kwa ndoto, wala usivunjike moyo kwamba mbona lile jambo Bwana aliniambia alijatokea. Haijalishi utapita muda gani, neno akilisema Mungu alianguki chini. Wafalme wa Pili 10:10, alianguki chini lililo la neno la Mungu. Maadamu hilo unaolingojea, hilo unaomtazamia Bwana ni alilisema yeye, au alilisema kwa neno la unabii, au alilisoma kwenye ahadi zake, au alikwambia wewe kwa ndoto, vyovyote, maadamu ni la neno la Bwana alianguki chini. Naomba tusomee hilo andiko 2:17b.
Maombolezo 2:17 inasema, Bwana ameyatenda aliyoyakusudia, amelitimiza neno lake aliloliamuru siku za kale. Ameangusha hata chini, wala hakuona huruma. Naye amemfurahisha adui juu yako, ameitukuza pembe ya watesi wako.
Asante. Kwangu hapa nasoma kwenye Biblia tafsiri ya Kiingereza Anasema ya King James Version ile ya mwaka 1611, anasema the Lord hath done that which he had devised. He has fulfilled his word that he had commanded in the days of old. Muda wa kutimizwa kwa unabii ukifika, kila kitu, yani kila kitu kitasogezwa chenyewe kwenye nafasi kuruhusu unabii utimie. Kila kitu kinasogezwa. Kila kitu kinasogezwa. Mfalme ameandika waraka wa kumtukana Mungu, kumtukana Hezekia mfalme na majeshi ya Israeli. Senakeribu ameandika waraka wa kuwatukana na kuwatishia. Utasoma hayo mambo kwenye Wafalme, habari imerudia, Wafalme wa Pili imerudia, kwenye mambo Mambo ya Nyakati imerudia, na kwenye Isaya sura 37 na 38 habari hizo zimejirudia tena. Sasa Senakeribu ameandika, amemtukana na kuweka hofu kubwa kwamba hivi nyinyi ni Mungu wa taifa gani amewekwa kwa watu wote na mkono wangu? Akataja miungu, akataja mataifa ambayo amewapiga, amewaangusha chini. Barua yenye matukano hayo makubwa akaileta, akatuma wajumbe kuileta kwa Hezekia. Hezekia aliposoma mashutumu na matukano makubwa, naye akasema okay, hii kesi ni kubwa hii. Akaenda kuifunua mbele za Bwana. Akaenda kumwambia Mungu, soma. Soma matukano na haya matisho. Akampelekea na Isaya mwana wa Amozi. Neno la Bwana likamwambia Isaya kwamba Mungu asema hivi, neno la Bwana ni hili, nitamfanya Senakeribu arudi kwenye nchi yake mwenyewe, akiwa huko atauawa. Sasa hilo neno limetoka kwenye kinywa cha Mungu, ni unabii. Muda wa hilo neno kutimia, muda wa hilo neno kutimia, hautaangalia mazingira yakoje, kila kitu kitaletwa kwenye nafasi. Kila kitu kitaletwa kwenye nafasi. Ezekiel sura 37 kwenye mifupa mikavu, maono ya bonde la mifupa mikavu, alipoitabiria kuna fuvu lilikuwa mbali huko, kuna mfupa wa elbow ulikuwa huko kwingine, kuna mbavu sijui kuna zilikuwa huko, lakini neno lilipotoka mfupa ulikuwa unatafuta position, unajireposition, unajileta kwenye nafasi yake wenyewe. Kwa sababu neno la Bwana linatoka likiwa lina nguvu. Yaani neno la Mungu liko hai, lina uwezo wa kumfanya mtu aliyefichika kijiji cha huko mbali, muda ukifika aletwe, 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 umkute yuko hapo. Kwa wakazi wa Dodoma mnamkuta Nyerere Square, mtu ambaye muda neno linanenwa alikuwa mbali kabisa, kwa sababu neno la Mungu alizuiliwi. Neno la Mungu alizuiliwi. Sasa kama kuna neno Bwana amesema likadhaniwa ni gumu sana, kwa mfano utakumbuka jinsi ambavyo Belshaza wala baba yake Nebukadneza wala baba yao Nabopolasa hawakuwahi kuwaza kwamba kuna muda kufumba na kufumbua mji wao utakuwa umechukuliwa. Dakika mbili tu, hawakuwahi kuwaza, haikuingia akilini mwao. Lakini kwa sababu Bwana alilinena neno hilo, ninajaribu kupata picha, huenda Belshaza alikuwa anapata, maana wanaolewa wanalewa usiku. Kwa mujibu wa Biblia, Wathesalonike wa kwanza 5:7 anasema walalao wanalala usiku na wanaolewa wanalewa usiku. Wanaolewa saa 7 saa 8 wapo kinyume na ratiba ya uovu. Wanaolewa wanalewa usiku. Sasa nahisi alikuwa analewa saa 5 usiku akiwa na concubines, yupo na masuria wake, na ameamua kwenda kitu ambacho hata baba yake alitiwa adabu baba yake kwa kukua kama kwenda kula vipindi 7, 7 seasons, yuko huko kama ng'ombe, kama wanyama wa mwituni. Babake alitiwa adabu, ila huyu mtoto alisikia kisa cha baba yake akampuuzia yule Mungu wa Wayahudi. Vyombo ambavyo hata baba yake hakuthubutu kuvigusa, alisema hivi nimevichukua, lakini hivi bwana ni vya Mungu wao, na Mungu wao huwa ana nguvu. Huwa watu walikosana na Mungu wao, basi tukafanikiwa kuwachukua. Lakini vyombo vya hekaluni vya dhahabu na vya shaba na vya fedha hakuwahi kuvifanyia ulevi. Sasa huyu mtoto amekuja hapa, amekuwa yeye ni rude, amebeba na vyombo vya hekaluni vya dhahabu, anaenda kunywea pombe na masuria, concubines. Hilo jambo lililofanyika hivyo, kwenye usiku mmoja, taifa ambalo ni superpower worldwide, hilo taifa lilichukua ndani ya nusu saa, story ilibadilika ghafla.
Haikuwa rahisi kushinda taifa, haikuwa rahisi kushinda taifa la Babeli. Kwa wakati huo lilikuwa ndo taifa lenye nguvu. Lakini Bwana alinena akaandika Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Kiganja kilichoandika pale kwenye Danieli 5:25 hadi 31, kile kiganja kilipoandika yale maandiko, mfalme na kiganja alikiona, kuyasoma na kuyaelewa hawezi. Mtu wa Mungu nabii Danieli, wazazi mnaonisikiliza, waleeni watoto wenu kwenye njia ya Bwana. Waleeni watoto wenu kwenye njia ya Bwana. Inasema mlee mtoto, Mithali 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo, hataiacha. Unaweza ukamlea na neno limekupa ahadi moja kwamba hataiacha. Ukiona kuna namna mtoto umemlea kwenye njia ya Mungu anaiacha, muombee, mkumbushe Bwana. Bwana alisema hataiacha. Kwa hiyo utakemea hiyo roho ya kuacha imetoka wapi? Daniel alifunzwa mambo mengi ya kimungu na mama yake. Nilikuwa napekua materials huko. Mama yake ndo alimtrain Daniel, alimfundisha kwenye njia ya Mungu. Daniel alikuwa anajua taratibu zote. Kijana miaka 16 yuko utumwani, anajua hadi vyakula gani hawapaswi kula, anajua kwa taratibu za kwetu za Kiyahudi, nyama hii hatuli, nyama hii. Sio tu anafanya chochote. Huwezi kuwa nabii wa Mungu, huwezi kuwa mtu wa Mungu, wewe hauna filter za kufilter, za kuchuja. Unaongea maneno yote, kila neno likitajwa kwenye TV unasema, unaangalia vipindi vyote, unasikiliza miziki yote. Haiwezekani. Lazima kunakuwa na chujio, filter. Na ndivyo Danieli alivyokuwa. Amelelewa, mama yake alimjulisha mambo mengi ya njia za Mungu kwa sababu amezaliwa kama nabii. Lakini anapaswa awe na mentors, walimu wa kumsaidia aweze kwenda vizuri, kama ambavyo Timotheo alikuwa na bibi yake na mama yake akajifunza mambo ya imani. Ule mwenendo wake una mahali ulianzia. Mnaweza wazazi mkawafanya watoto mkawaanza kuwaandalia aina fulani ya maisha tangu mapema. Kwa hiyo Danieli taratibu za Kiyahudi zote, kama anajua kwenye kabila lao awali nyama fulani, awali alikuwa anayajua hayo yote. Akaangalia mboga mboga za mfalme, akaona ni kuna masontojo pale mezani, vitu vinononono vingi vimewekwa, lakini akakumbuka hivi kwetu ni najisi hivi. Kwanza hatuli kwa taratibu za Kitorati, pili vimetolewa sadaka kwa miungu mingine, akasema sisi tutapiga mtama na maji huku. Hayo mambo yalitokana na malezi yake. Kwa hiyo kwenye huo umri mdogo wa miaka 16 ni kama tu kijana wa form 2, lakini ana msimamo wa Mungu wa kweli kuliko kawaida. Sasa Belshaza mtoto wa Nebukadneza na mjukuu wa Nabopolasa, yeye amechukua vitu vya hekaluni vitakatifu vilivyobebwa na Nebuzaradani toka Yerusalemu, ananywea vileo. Neno lilivyomwambia Mene Mene Tekeli na Peresi, ni muda taifa alina vita, limestarehe, lina nguvu kubwa ya kivita kuliko nchi nyingine yoyote. Daniel alipomsomea kwamba Bwana, hiyo Mene Mene Tekeli na Peresi ni kwamba ufalme wako umepimwa, akamwambia umepimwa kwenye mizani, umepimwa, umewekwa kwenye scales, umepimwa kwenye mizani, umeonekana kuwa umepunguka, umepunguka. Akamwambia na kwa sababu hiyo ufalme wako, ufalme unaondolewa, wamepewa, akamwambia Wamedi na Wajemi. Sasa muda anampa hiyo tafsiri, it was the same day. Huo unabii ukuja ukampa wiki 3 4 5 6 7, ukimpiga mfalme hiyo nchi kwisha habari yake. Sasa mfalme ametafsiriwa kwa sababu ni kwa neno la Bwana, magoti akagongana hapo hapo akaanguka. Yaani huo usiku mmoja watu waliamka asubuhi inayofuata, nchi yao utawala tayari ni wa Medes, Media and Persia. Utawala tayari ni wa Kimedi na Kiajemi umeingia. Bila mapambano makubwa. Nilikuwa nasoma jiografia ya mji kama ule. Kwenye usiku mmoja tarehe ya 2 ya mwezi Oktoba ya mwaka 539. Usiku huo mmoja tu, hayakuwa mapambano makubwa. Huo usiku mmoja tu jeshi la Kiajemi lili overpower, walishinda taifa la Babeli na wakatawala. Ni usiku mmoja. Mungu haimhitaji muda wako ukifika, ndugu msikilizaji, haihitaji siku nyingi sana. Si muda ukifika, Kutoka 12:51 inasema siku ile ile Mungu aliwatoa Waisraeli. Yaani siku ambayo Mungu alishapanga leo Waisraeli, Waebrania wanatoka utumwani. Siku ile alokusudia kuwatoa aliwatoa siku ile ile. Kuna jambo unalipitia. Kuna jambo umekaa unamngoja Bwana.
Mungu hahitaji muda mwingi. Kama alitumia siku 6 akaumba mambo yote haya tunayoyaona, jambo lako wewe dogo, jambo lako alihitaji nchi nyingi. Jambo lako ni la hapo ulipo tu, jambo lako ni la ofisi yako tu, jambo lako ni la familia yako tu, haijafika hata watu 10. Hilo jambo alimhitaji Mungu masaa na siku nyingi, ila wakati wake Mungu unapofika ni mara moja inakuwa. Mara moja inakuwa. Taifa la Babeli walikuwa wamejidhatiti. Kwenye mto mkubwa kama mto Frat unazunguka, waliweka madaraja kuvuka kuingia kwao, lakini walikuwa wanapovuka kutoka vitani waliweka mobile bridges, madaraja yao ya kuhamishika, wananyanyua madaraja yao wanaondoka nayo. Wakishavuka wao wanabeba na daraja, hamwezi kuja kuwavamia tena. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshaamua usiku wa leo huu utawala wao ni mene mene tekeli na peresi. Majeshi ya Wamedi na Waajemi yalipita kwenye kimtaro tu cha maji pembezoni mwa ukuta. Kimtaro cha kutolea maji walipitia hapo hapo, na huo usiku mmoja watu waliamka asubuhi tayari nchi inatawaliwa na utawala wa mataifa mengine. Kwa sababu unabii unapofikia sehemu ya kutimia, hakuna kitu kitaweza kuzuia. Kila kitu kitajileta. Kwa nini nilikwambia habari za Senakeribu? Ni kwa sababu ana nguvu kubwa, lakini malaika mmoja tu alikuja kwenye kambi yao usiku mmoja akawafuta watu 185,000. Aliwaua, malaika mmoja tu alikuja akawaua hao wote. Mungu anatengeneza mazingira. Anatengeneza mazingira huyu mfalme mwenye kiburi kikubwa Senakeribu akimbilie kwake ili itimie vile vile, isije akafia hapa neno la Bwana likawa halijatimia. Sasa mfalme anaamka asubuhi na kumbe kambi yote ya Kiashuru, askari 185,000 makamando wote wamekufa. Hakujatokea mapigano, malaika tu mmoja alikatanisha kwenye hiyo kambi akawafagia wote wakafa. Mfalme kuona hivyo akakimbilia malaika, wala kukosea mahesabu, akutokea kwa bahati mbaya angempiga panga na mfalme, angeharibu neno la Bwana. Aliua wote ila imwacha mfalme tu, mfalme aweze kukimbilia kwenye nchi yake. Na alipokuwa kule watoto wake mwenyewe wawili wa kiume wakamua. Yaani Mungu anatengeneza mazingira, muda ukifika. Kuna mambo mtayaona kwenye nyakati hizi za mwisho. Mungu ataleta kila kitu into its place. Kila kitu kitakuja kwenye nafasi yake kufanya unabii utimie.
Kwenye nafasi yake.
Unaweza ukasoma mambo ya namba 666, ukasoma mambo ya siku za mwisho, ukaona mambo yatakuwaje haya. Muda wa unabii ukifika, kila kitu kinajileta kwenye nafasi yake kufanya unabii utimie. Teknolojia ambayo aliiona Danieli miaka mingi iliyopita, hiyo teknolojia alipoizungumza haikuwepo, lakini kipindi hiki ipo, na kuna mambo yatawezekana sana. Tutapofika kwenye kitabu cha Ufunuo tutaona sio lazima sana kwamba ile namba 666 yao ni mamichoro yamekaa kama tatuu usoni na kwenye paji. Kitakuja kwa mfumo tu fulani, lakini wenye hekima watajua kwamba hiki ndicho kile kilichonenwa. Lazima atafanya, shetani hawezi kuwa, lazima atafuta namna kutakuwa na camouflage. Kuna namna itakuwa imefichwa fulani hivi, lakini itakapotokea wenye hekima watajua kwamba kile kilichonenwa kwenye Ufunuo 13 ndicho hiki kinachoonekana sasa. Usiishi kwa hofu, ishi kwa neno la Mungu. Ukiona kumeanza mambo wanazungumza uwekwe chanjo, chanjo ikiwekwa sumaku inaganda, sijui hela zinaganda, zinanasa kwenye eneo la hayo mambo. Sisi hatupaswi kutiwa hofu. Sisi tunapaswa kuliangalia neno la Mungu linatupa maelekezo gani, maana neno la Mungu ndio manyo buku yenyewe. Neno la Mungu ndio manyo buku yenyewe. Sasa utaona mtu kama Isaya ametoa unabii wake kwenye mwaka 742. Wakati wa Isaya ananena, alafu alipozungumza hivyo miaka 200 baadaye ndio kile kitu alichokiona Isaya kinakuja kutokea. Isaya akasema kwamba kuna wakati mfalme Koreshi, Mungu anamwambia Koreshi mfalme wangu, King Cyrus, kwamba Koreshi ataamuru hekalu lijengwe. Muda huo Isaya anatabiri hekalu lenyewe atakubomolewa, alijabomolewa. Sasa unaona jinsi neno la Mungu lilivyokuwa lina nguvu. Mungu anakuambia, anaenena. Mnajua watu wengi wanakosea pale kwenye Warumi 4:17, kwenye kuyanena yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwapo. Ukisoma vizuri hapo, sio anayenena, sio Ibrahimu, ni Mungu ndo anayanena yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Kwa hiyo hekalu lipo, mnaabudu, mnaendelea kwenda kusali, lakini neno linasema kwamba Koreshi Mtumishi wangu. Anayenena mtumishi wangu ni mfalme wa taifa la kipagani. Mungu anamuita mtumishi wangu maana vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Zaburi 119 mstari wa 91 anasema kwa maana vitu vyote vyote ni watumishi wa Mungu. Mungu akiamua kulitumia jiwe analitumia. Akiamua kumtumia farasi aongee kama kwenye Hesabu 22 na 23 kwa wakati wa Balaam bin Beor, farasi anaongea. Akiamua mtumie samaki kumeza Yona, samaki anameza Yona. Akiamua mtumie samaki awe ndo kama kibubu cha kuhifadhia fedha ili Yesu apate hela ya kodi, anatumia. Vitu vyote ni watumishi wangu. Ndio maana Koreshi anasema anaitwa ni mtumishi wangu. Mwaka 742 Isaya anasema, Isaya mwana wa Amosi anasema ata amwamuru Koreshi ataamuru hekalu lijengwe ambalo halijabomolewa. Na kweli miaka 200 baadaye kwenye mwaka wa 439 hekalu akakoreshi mfalme akatoa agizo vivyo hivyo kwamba hekalu la Yerusalemu lijengwe.
Haleluya.
Tutiwe moyo na maneno ya unabii. Yatatokea mafundisho mengi yatasema Yesu alishafika. Yesu kama maandiko yalisema kwenye Matendo 1:11 kwamba enyi watu wa Yerusalemu, mnavyomuona hivi, enyi watu wa Galilaya, mnavyomuona Yesu hivyo alivyopaa, atakuja hivyo hivyo. Hilo neno likiongelewa hivyo, hakuna namna linaweza likabadilika hata ikipita miaka 8,000. Hilo neno litakuja kutimia kama lilivyo, kwa maana neno la Mungu lazima tu litatimia. Napenda maandiko katika kitabu cha Warumi 9:28 anasema kwamba Mungu atalitimiliza neno lake akilimaliza na kulikata, with speed and finality. Mungu ndio desturi yake. Sasa kwa sababu ya muda wetu na dakika chache sana, naomba nianze kutoa utambulisho kidogo wa Danieli sura ya pili. Nitakatisha kwa sababu ya muda, lakini nataka tuanze kupata picha kuhusu hiki kitabu na hayo mafumbo namba ninayotaka tuyazungumze yatupe maana. Katika Danieli sasa sura ya pili, nilikuwa naongea utangulizi tukielewe kitabu chenyewe na mazingira yake katika Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya pili tunaona sasa sanamu aliyoiona Nebukadreza. Nasoma mistari miwili tu, mambo mengi sihitaji kusoma tena. Nitakuelekeza wewe ndugu msikilizaji usome. Anasema katika Danieli 2:32 na 33, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, na tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo zake na miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Siri unazozisoma hapa ni vitu vikubwa Mungu alikuwa anavifunua, na ni kazi yetu sisi kuvifahamu ili tukae salama kwenye hili lisayari la dunia, kwa sababu Mungu ametupa manual book ambayo ni Biblia. Manual book ambayo ni Biblia. Sasa wakati mfalme ameota ndoto, wachawi wa Babeli wenye hekima na wengine wanajimu walikuwa wanazo desturi za kumpa tafsiri kwa uwezo wa kipepo, kinajimu, kichawi. Lakini wakati huu anaota ndoto, alafu na ndoto yenyewe anaisahau.
Haijui.
Yaani akumbuke hata inahusu nini. Kwa hiyo uhitaji wake ukawa umeenda beyond. Mungu alichokuwa anafanya hapa, alikuwa anatafuta anga, frequency zipi hasa Daniel ataweza kucheza nazo. Maana Mungu muda kukuinua ukifika, anakutengenezea access, anakutengenezea nafasi kanjia. Kwa hiyo atalileta game lote lije upande wako ambako unaweza mambo zaidi. Iwe ni ofisini, kuna mambo uwezi, lakini Mungu akikusudia kukuinua analeta mchezo fulani uliye upande wako wenye nguvu. Your area of strength.